Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za michezo, habari za asili, utamaduni Tanzania. Kasumulu, Kasumulu TV, kweli kweli, wazi wazi. Kasumulu, Kasumulu, Kasumulu TV, Kasumulu. Tunashuti kwa vifaa imara, sherehe mbalimbali. Kasumulu kwa ubora wa kazi na viwango,
Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online, moja kwa moja tuko mubashara kabisa katika viwanja vya siasa hapa Kyela mjini.
njoo tukuhudumie, viwango vya ubora.
Na mbele yetu tunakutana na mwanadada huyu ambaye kidogo alikuja hapa kwenye viwanja vya mkutano kwa siku ya kwanza akiwa hajiwezi kabisa na akiwa amekaa kwenye kiti. Lakini tunamshukuru Mungu baada ya mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Kenneth Kasunga baada ya kufanya maombezi kumwombea, tunamuona siku ya leo tena imekuja kwa upya. Mtazamaji wetu moja kwa moja tusiandikie mate ingali bado ingali wino ungalipo. Basi moja kwa moja tuongee na huyu, nini tatizo lilikuwa inamsumbua na mpaka leo anajisikia vizuri. Moja kwa moja tupate mawili matatu. Dada, hongera na ibada ya leo.
Asante, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ongea kidogo sauti, watu wanakutazama moja kwa moja hapa. Jina lako ni nani dada?
Mimi naitwa Frida.
Nani?
Frida.
Frida nani?
Frida Ikuisaga Mwakamogo.
Wewe ni mwenyeji wapi Frida?
Hapa hapa Kyela.
Hapa hapa Kyela.
Ndio.
Juzi ulikuja hapo ulikuwa hujiwezi. Nini shida ilikuwa inakusumbua?
Kweli tarehe 23 mwezi wa 12 kuna binti yangu kaolewa, kwa nilimwagiza kuja kuchukua vyombo pale nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikuwa na watu, baadhi ya watu mbali mbali, kwa wengi wengi tu.
Ndio.
Sasa nilivyomaliza shughuli yangu nirudi nyumbani, nimekaa ndani, nimekaa na wenzangu tukaongea ongea, ni watu tukaagana tukalala, na ingia kulala nashangaa tu ghafla nakuja kukabwa kwenye koo.
Kuna kitu kilikukaba kwenye koo.
Ndio.
Hiyo tarehe 23 mwezi wa 12 2025
Ndio. Ndio, ilikuwa mida ya saa 4.
saa 4 usiku.
Ndio.
Baada ya kukabwa shingoni, nini kilifuata?
Kwa kweli pale pale nikapiga kelele, nikahitaji msaada, nikaomba msaada. Nashukuru Mungu na jirani mwenzangu alivyonisikia akaja moja kwa moja ndani mwangu na kunisaidia kuwaita watu. Kwa kilichoendelea tena hapo sikutambua ni nini.
Okay, juzi ulipokuja kuletwa kwenye viwanja vya mkutano na ukaombewa na Bishop Kenneth Kasunga. Ilikuwa ni hiyo shida au ilikuwa ni shida nyingine?
Ndio hii shida ya kunikaba koo.
Bado ulikuwa umekabwa, mpaka unaletwa kwenye mkutano bado umekabwa.
Ndio nilivyokabwa nikapoteza sauti yangu hapo hapo.
Sauti ikapotea.
Ndio.
Kwa muda gani ulikuwa ni bubu sasa?
Takriban jana ilikuwa siku ya tatu.
Yaani sauti ilivyopotea ulikaa kwa muda gani bila kuongea?
Siku tatu.
Siku tatu.
Ndio.
Ulikuwa huwezi kuongea.
Ndio.
Okay, mpaka sasa unaongea. Nini kilichotokea kwako mpaka umeamua mpaka sasa unaongea?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na imani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kaniponya, ndio kanipa kibali cha kufika siku ya leo tena na kunipa nguvu na kunipa sauti yangu kuongea upya.
Baada ya mchungaji kukuombea Bishop, nini kilitokea?
Kilichotokea baada ya kutoka kwenye maombi, nikajikuta tu kwenye koo langu naanza kuuma na baadaye kuanza kukaba tena, lakini toka nimefika jana tena kupata maombi, nashukuru Mungu fika asubuhi na kashangaa tu sauti yangu, mtoto ananiita mama mkubwa shikamoo, nashangaa tu sauti yangu inatoka, namjibu marahaba. Basi ndio kilichotokea mbele yangu.
Kwa sauti ukashangaa imefunguka leo.
Ndio leo asubuhi
Baada ya kufunguka ukajisikiaje dada?
nikamshukuru Mwenyezi Mungu, na japo sauti yangu kutoka kivile, lakini ndani ya moyo nikasema asante Mwenyezi Mungu akuniponya.
Bwana safi sana. Je, kuna gharama zozote ulizozitoa kwa Kasunga?
Hapana.
Kuna malipo yote uliyochajiwa?
Hapana.
Ni bure kabisa.
Ndio.
Una lipi la kumwambia mtumishi wa Mungu Kasunga?
Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu na wanashauri wasichana wenzangu wenye matatizo mbalimbali wafike kwa mchungaji Kenneth Kasunga. Kuna maombezi ya kuponya kila mwenye shida mbalimbali. Nawashukuru sana sana waumini wenzangu kwa juhudi yenu mliotoa mbele yangu. Sina cha kuwalipa, Mungu ndo atakayewalipa.
Amina. Unasali kanisa gani mama?
Nilikuwa nasali kanisa la Moraviani.
Moraviani.
Ndio.
Lakini umeombewa leo umepona.
Ndio.
Bwana safi sana, tunashukuru sana. Na wanaokutazama moja kwa moja, kuna wengine wako majumbani wana matatizo kama yako, hawajapata neema ya kupona. Unawaambia nini wanaokutazama katika runinga Kasumulu TV Online? Waambie wanaokutazama hapa. Ni wagonjwa wako majumbani, hawajafika kwenye viwanja vya mkutano. Wewe umepona, waambie wanaokutazama. Na lipi la kusema kwao?
Napenda kuwaambia wenye shida mbalimbali wafike kwenye kanisa la mchungaji Kenneth Kasunga, kuna maombezi ya bure bila malipo yoyote. Mungu atawaponya.
Amina.
Asante.
Na mtazamaji wetu umekwisha kusikia, tumesema mkutano huu ni fire, mkutano huu ni moto. Huyu mama amekuja hapa hawezi kuongea, yani kwa kifupi, kwa siku tatu alikuwa ni bubu, lakini baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu Bishop Kenneth Kasunga amefunguliwa na sasa mmemsikia akiwa anaongea yeye. Labda tupate washuhuda hawa ambao wamemuona. Mama, jina lako ni nani mama?
Kwa jina naitwa Tupelesege Lusako.
Tupelesege, huyu nani yako huyu alikuwa Mtoto wako wa kwanza kumzaa.
Huyu mtoto wangu wa kwanza. Ndio.
Nini kilitokea kwake mpaka kutokuongea?
Ni kweli siku hiyo tulikuwa na sherehe, mtoto wake amepata mume, tukawa tunampa vyombo.
Sawa.
Kwa hiyo siku hiyo ya Jumanne ambayo ilikuwa tarehe 23, mimi nikawahi kwenda nyumbani kwangu Ikolo. Sasa usiku kwenye saa 6 nikashangaa wanamleta na pikipiki. Anasema Frida naumwa, anaumwa nini? Anasema nabana na koo. Hapo hapo akaanza kupiga kelele. Mimi nabana na koo, wananing'oa roho yangu, wananing'oa roho yangu. Tukaanza kuomba na dadangu Witness Lusako, tukaomba tukaomba, napo akaendelea kupiga kelele. Kwenye muda wa saa 7 akapata usingizi akalala. Tulivyolala asubuhi akaamka bila kuongea. Ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 24. Bila kuongea akakaa mpaka jioni. Tukazidi kuomba Mungu napo hakuweza kutujibu. Baada ya kusikia kwamba kuna mkutano kwa Kasunga, tukamua tuje. Kwanza tulikuwa na yale ya kwenda kanisani kwake. Sasa tukasikia kuna mkutano. Nikasema kwa sababu ni Jumapili, basi twende tarehe 25 hiyo, twende basi tukaanzie ibada kwa Kasunga, ndio twende kwenye mkutano. Baadaye tukapata ushauri kwamba hapana, mje kwenye mkutano. Ndio tukaja kwenye mkutano tarehe 24, tarehe 25 hiyo. Tukaanza na mkutano hapa, akaletwa mbele, amekaa kwenye kiti na kweli mtumishi wa Mungu akamwombea. Tukarudi nyumbani. Ambapo ni jana tumekuja, bahati mbaya na bahati nzuri ilikuwepo mvua. Alisema wagonjwa wote nitaombea siku hiyo. Lakini jana tukuombea, ila akasema ushike kifuani, kila mtu ashike kifuani, akaomba, akasema kwa wote nimeshawaombea. Aliye na shida naye nimemwombea. Alipomwombea tukalala usingizi. Asubuhi naamka asubuhi nikamwamsha, Frida, ujambo? Akaniitikia sijambo, pamoja na kwamba sauti ilikuwa nzito, akasema sijambo. Nikasema namshukuru Mungu kwa sababu nimesikia angalau sijambo. Kwa kweli tukakaa, ikaendelea kusogea sauti kuongezeka mpaka alipofikia sasa hivi.
Bwana, kwa unakiri kabisa kweli alikuwa ni bubu kwa siku tatu.
Na nakiri kweli alikuwa bubu, maana alisema kwa sababu alisema kuna kitu ameniweka kooni. Akasema kuna kitu kama sijui nyama wameniweka kooni na shinda kuongea. Akawa anaongea kwa vitendo, sio kwamba alikuwa anaongea kwa sauti.
Labda mama, wewe kwa kufikiria kwako unafikiri ni nini kiliwekwa?
Mimi nafikiri ni nguvu za Mungu, lilikuwa jaribu la Frida.
Nguvu za Mungu ndio zimbana koo.
Hapana. Shetani alimbana koo.
Shetani alimbana koo.
Ili Frida afunguliwe kwa sababu kanisani huwa kwa kweli haendi. Labda akasema apitie kwenye njia hiyo, atamfungua Mungu na atamgeukia Mungu wake, kwamba Mungu ndio ana uwezo wa kumtibu kila kitu.
Unawaambia nini wanaosumbuliwa na matatizo kama haya?
Mimi nawashauri kwamba mganga wa kienyeji na ni shetani pamoja na kwamba sijui matendo yake yote ni shetani.
Mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji. Namuomba naye nisikiliza, akimbilie kwa Yesu. Akimbilie, hata akija kwa Kasunga atamfungulia kwa njia hiyo.
Mama, unaabudu wapi mama?
Mimi ni Mmoraviani.
Mmoraviani. Lakini umeona matendo makuu hapa.
Ndio.
Safi sana mama. Na mama, jina lako ni nani wewe mama?
Naitwa Witness Lusako.
Witness Lusako. Na wewe pia vipi, ni shahidi mama, unaamini kweli mama huyu binti yenu alikuwa haongei?
Amina. Naamini sababu huyu hata wakati anaumwa, ameanza kuumwa, mdogo wake alinipigia simu. Mama mkubwa, dada anaumwa.
Nasikia anakabwa koo, anasema nakabwa koo. Mie nikakimbia kuja huku, nafika hapa akasema ameenda kwa mchungaji sijui wapi Mafulasopo kuombewa. Sasa mie nikasemaje, kwa nini wasinisubiri? Ningempeleka kwa Kenneth Kasunga. Yeye angefungua. Hata anasema hata kuongea haongei kwa wakati. Nikasema angefika pale yeye angeongea naye na yeye yule angesema kuwa ni mimi niliyemkaba. Wakasema tumsubiri. Alipofika kule kutoka kule akaja akasemaje, mama mkubwa nipeleke kwa mama ndio Ikolo huko. Tukaenda na boda boda, tukafika kule saa 6, tukamkuta wewe katufungulia, kaanza kushangaa sababu alimwacha mzima. Sasa hapo akaanza kulalamika, tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba, akasema nakabwa koo, nakabwa koo, nakabwa koo, nakabwa koo. Mpaka saa 7, ile saa 7:30 akapata usingizi, ndio tukalala. Asubuhi nikamwambia mimi narudi nyumbani. Sasa ile namwamsha akaniangalia tu hakuongea. Sasa toka hapo ndio nimefika huko nyumbani jioni, akaniambiaje bado haongei. Akasema nilivyotoka pale, akasema yeye. Sasa nikamwambiaje basi mumlete huku kuna mkutano, aje aombewe. Akasema sawa. Sasa juzi ile siku ya Christmas ananipigia simu tuje, nikasema mje. Lakini ndio nikampigia simu tena, kuna mama yetu mdogo akasema lakini kwa leo sababu anakuwa na wageni hata muombea kivile. Basi akasema tunakuja. Kashangaa hapa nakuja hapa nakuta wamefika. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Amina.
Huyu ni mwanangu, mtoto wa mdogo wangu, ni mdogo wangu.
Okay.
Namshukuru Mungu ameombewa, amepona.
Safi kabisa. Mama Kasunga unamfahamu vizuri?
Amepona. Mimi naabudu pale.
Unaabudu pale.
Amina.
Kwa Mungu anamtumia.
Sana.
Na ndio maana nakwambia umlete.
Sana, sababu hata mwanangu mimi mwenyewe alikuwa anaumwa.
Ndio.
Lakini Mungu amemponya kupitia baba huyu Kenneth Kasunga.
Amina. Mtazamaji wangu, watu wanakutazama mama, kuna wengine ni wagonjwa, lakini kuna wengine pia umesikia habari mbaya kuhusu mchungaji au Bishop Kasunga. Una lipi la kuambia wanaokutazama hapa ambao hawamuelewi Kasunga? Wewe mama umemuelewa, waambie neno wewe.
Yaani wasisite kuja hapa kwenye mkutano, na kama hata mkutano umeisha waje kule kanisani. Kenneth yani ni kila kitu. Yeye anaponya, akiomba Mungu anamsikia.
Na mama, kuna gharama zozote unazo?
Hamna, hatutumii gharama.
Hamna gharama yote.
Ni maombi yake tu.
Ni bure kabisa.
Mungu alivyomtumia.
Asante sana. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara, nimekwambia huyu mama baada ya kusumbuliwa, kumbuka kwamba mtu unapopata tatizo lolote lazima nao upambane ili kidogo tatizo litoke. Lakini mama anasema pia alijaribu kwenda kwa watumishi mbalimbali ili pia apate msaada.
Basi sasa nilipofika mimi akasema amempeleka, nikasema basi mngenisubiria tungeenda hapa.
Naam. Safi sana. Mtazamaji wetu, hii ni familia ya Juma Mwamafupa. Kama unavyoweza kuona mtazamaji wangu unetutazama hapa moja kwa moja tukiwa mubashara. Kama una mgonjwa wako yuko nyumbani ana tatizo la aina yoyote, haijalishi ina miaka mingapi, na ushauri wangu wa bure kabisa, mlete kwenye viwanja vya mkutano hivi, asivuke mgonjwa wako na tatizo. Huu mkutano umeanza kuanzia Christmas mpaka tarehe 1, yani una siku 7, tumebaki na siku 5. Mtazamaji wangu, leo ni siku ya 3 tangu tumeanza mkutano huu, tumebaki na siku 5. Kwa wewe ambaye bado na shida, tunakushauri bado una nafasi, hebu njoo katika viwanja hivi vya siasa hapa Kyela mjini. Wewe uliza tu viwanja vya siasa hapa Kyela mjini, moja kwa moja utakutana na mtumishi wa Mungu Bishop Mpako Mafuta Dr. Kenneth Kasunga, atakuhudumia tena ni bure bila gharama yoyote. Njoo na mgonjwa wako, hata kama yuko hospitalini, omba msaada aletwe. Mama, ulipokuwa unaletwa hapa alikuwa anajielewa?
Alikuwa ajitambui.
Hapana.
Wakati unamleta alikuwa hajitambui? Dada, ulipokuwa unaletwa ulijitambua?
Hapana.
Hukujitambua.
Mpaka alikuja na kiti tu kaa, kwamba alisimama.
Kwa kila kiti ni cha kwake alichokuja nacho.
Tulimbebea hapa kwa jirani hapa.
Mtazamaji wangu, alikuja hajielewi, ila sasa ana kila sababu za kuwashukuru ndugu zake ambao wana neema ya Mungu waliomleta huku.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nakabwa kwenye koo
Ulikuwa unakabwa kwenye koo. Toka lini?
toka tarehe 23
Mwezi gani?
mwezi
Ulikabwa kwenye koo.
Au huwezi kusema? Walipokuleta hapa baada ya kuombewa ulijisikiaje? Unaendelea vizuri. Ulikuwa unaweza kula? Sasa hivi unakula vizuri na unajisikia vizuri. Ile hali ya kukaba haipo tena. Yesu amekuponya. Unamshukuru nani kwa kukuponya? Uko tayari kumfuata Yesu? Umeokoka? Mungu akusaidie sana. Piga Yesu makofi mengi kabisa. Alikuja hapa amekaa kwenye kiti, Yesu amemponya. Haleluya. Haleluya.
Naam, mtazamaji wetu, huyu ni shuhuda. Kama ulikuwa umebaki wewe sasa, na hapa Kasunga amesema huyu ametoka Moravian, hajachagua kanisa, hajachagua dhehebu, mtu yoyote yule, madamu ana uhai na pumzi ya Mungu, unakaribishwa kwenye viwanja vya mkutano kama
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika.
Asante sana.